Kuna podcast inaitwa The Junction ambayo inafanya interview na watu mbalimbali kuzungumza mada mbalimbali. Sasa wakati natembea tembea Instagram nimeona interview hii ambayo inamuonyesha dada yangu huyu anaitwa Shamira. Huyu ni mke wa IT wa WCB ambaye anaitwa Kim Kiando. Sasa wakati wanazungumza akaelezea jinsi ambavyo walikutana na mume wake na yeye ndiye ambaye alimtongoza mshikaji na kumwambia amuoe. Sasa sikiliza kwanza hiki ambacho Shamira alikizungumza.
Wangu mimi wanasema open. Nilipokutana na mume wangu mimi wanasema open. Mimi ndio nilimwambia mshikaji, yani nilimtongoza kwamba hebu tuoane. Of course mpaka tukaoana. Mwanzo alinikataa, aliniambia mimi sio type yake, ana type zake na nini. Nikamwambia hebu nipe muda wewe, nikikutumia message jibu hapo, hebu tuendelee kidogo. Ni kwamba uko karibu na mimi utaenjoy tu. So nikamfananisha. Yeah, nikampa muda, of course alipata muda wa kunisoma. Kwa sababu mimi sio mtu open sana kama watu wanavyofikiri. Nimechagua maisha yangu yapi watu wayajue, na kuna even vitu watu wakisikia kuhusu mimi hawawezi kuamini kama nafanya. So yeye alijipa muda, ilikuwa miezi 4. Baadaye akanifuata akaniambia naweza kukuoa, nimejithibitisha like you are the right woman kwangu, nataka kukuoa. Na akanioa, na mpaka sasa hivi 5 years hatujagombana. Mimi wanawaambia watu, wanasema sijui vikombe vinagongana, vikombe vyetu havijagombana. Gongana kabisa.
Vikombe yenyewe basi ndio kwa meweka kwenye box.
Ya chuo hayakuwa makubwa sana.
Bila shaka umesikiliza hiki ambacho Shamira amekizungumza hapa. Anasema yeye ndiye ambaye alimtongoza mume wake na kumwambia amuoe, lakini mshikaji akawa kama vile hajamuelewa, akapewa muda kidogo wa kujifikiria na mwisho wa siku akakubali kumuoa. Sasa imekuwa na maoni mengi sana ya watu. Watu wanasema inakuwaje rahisi pengine kwa mwanamke kumtongoza mwanaume na kumwambia unioe na vitu kama hivyo, kwa sababu tumezoea wanawake ni watu wa aibu. Inataka ujasiri sana kumfata mwanaume na kumtongoza, kutaka ndoa, na hiki ambacho Shamira amekizungumza hapa kimeleta gumzo na maswali mengi kwelikweli. Kwa mfano, nimeona comment ya ZUCHU, alikuja kucomment kwenye hii post ambayo aliweka Instagram, akaandika ujasiri huo ndio sijapewa. Alafu kwa chini hapa akamaliza kwa kusema ningemkonyeza hadi aelewe anianze. Kwamba ZUCHU yeye ujasiri wa kumtongoza mwanaume hajapewa, lakini angetumia ishara kumkonyeza mshikaji mpaka angeelewa na angeanza kumtongoza yeye. Mwingine akasema hamuendani ndio maana hamgombani, mnaishi tu kimazoea. Huyu hapa kaandika nimpate wapi na mimi wa kunitongoza jamani, wanawake mpo? So kila mtu amekuja hapa kuandika mtazamo wake kwa hiki ambacho Shamira amekisema. Sasa nakuachia wewe mwanamke uniambie mtazamo wako. Je, unaweza kumtongoza mwanaume kama ambavyo Shamira amefanya na kutaka ndoa na vitu kama hivyo? Ujasiri huo unao? Kwa ZUCHU amesema hawezi, yeye ataonyesha ishara mpaka mwanaume ataanza yeye. Je, niambie wewe unaweza kufanya kile ambacho Shamira amekifanya? Tuambie mtazamo wako.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Get in the know, come on and get